Wa klabu yetu Young Africans kwenye mkutano huu mkubwa kabisa wa waandishi wa habari ambao unafanyika hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Sports Club. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Napenda kutambua uwepo wa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi, lakini pia tunaye makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji klabu yetu ya Young Africans Munir Said, lakini tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans Andre Mtine, na mwisho kabisa tunaye mkurugenzi wetu wa swala ya sheria kaka yangu Simon Patrick. Chukue fursa hii kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Mr. Andre Mtine ambaye yeye atakuja kutufungulia mkutano wetu na kutueleza kwa nini tumekusanyika hapa siku ya leo. Karibu sana.
Habari za asubuhi. President of Young Africans, Engineer Hersi Said, Vice President Mr. Arafat Haji, Executive Committee Member Mr. Munir Said, and my colleague, Director Legal, Simon Patrick, our media officer, Ali Kamwe, ladies and gentlemen, all protocols observed. Today is an important day from the perspective of Young Africans giving you information, which is the prerogative of the president of the club, and therefore, without further ado, let me request the president to please come forward so that he may share.
Asante sana CEO kwa kumkaribisha rais wa klabu yetu Young Africans kuzungumza. Lakini kabla rais wa Yanga hajazungumza, napenda pia kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai ambaye amejiunga na sisi hivi sasa. Sasa tumsikilize rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi.
Ndugu wanahabari, hapa niwashukuru pia wanahabari na wageni wote ambao mmehudhuria mkutano huu. Nianze kwa kutambua uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Tambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Said. Tambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai. Nitambue pia uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, afisa habari wetu na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo ni siku ya kihistoria sana ya klabu yetu ya Young Africans kuweza kutoa update au maendeleo ya mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, kwa lugha ya Kizungu wanaita transformation. Ni mradi ambao una historia ndefu na klabu yetu ya Young Africans. Ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndiyo kiungo kikubwa cha kuifanya klabu yetu kwenda kwenye mafanikio. Ndugu wanahabari, naomba mpay attention, baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache, lakini pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, Lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika. Ndugu wanahabari na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vyote vya habari, Africans ndiyo club kongwe katika taifa letu. Ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mafanikio katika taifa letu, ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndiyo club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa na idadi kubwa ya wanachama, kuwa na idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka,